Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani.
Okay, watazamaji, karibuni tena kwenye uchambuzi wetu wa siku ya leo. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, huwa anasema kwamba mara kwa mara, tafadhali uweza kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video ili video ziende viral. Zinahitaji hivyo vitu vitatu: kusubscribe, kulike na pia kucomment. Ukishafanya hivyo, mengine niachie. So guys, William Ruto in Kirinyaga kajikaanga mwenyewe na mafuta yake. Like, okay, Waswahili wanasema kwamba nguruwe hujikaanga na mafuta yake mwenyewe. Sasa same to William Ruto kajikaanga in Kirinyaga kwa matamshi yake. Matamshi yake alisema nini? Wale watu waliokuwa wananisumbua na sufuria kwa kichwa each and every time maandamano, niliwapeleka nyumbani. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to comment on the it.
Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani, si ndio? So mambo ya kilimo, I can stand before the Republic of Kenya and its people kuwaambia tumebadilisha mapato ya kilimo. More farmers are putting money in their pockets because we have made improvements in agriculture. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu, kwa sababu lazima niwaeleze ndio mjue huyu mfanyikazi wetu tulimwandika kazi na tukamwambia aende afanye kazi, amefikisha wapi hiyo kazi? Jambo la tatu, mliniambia nipange mambo ya elimu, kwa sababu 2012 tulikuwa na shida tatu kwa mambo ya kilimo. Number one, tulikuwa na shida ya CBC. Wazazi wengi walikuwa wanalalamika, hii CBC tunafanyishwa kazi usiku. Watoto wanasema tengeneza gari, tumeambiwa tengeneza gari shuleni, kata box, fanya hii. Kirinyaga hoye! Mumesikia safari ya Singapore? Eh? Eh? Mmesikia? So na tayari nimepanga. Najua nyinyi ni wakulima wa mchele, si ndio? Last year tulinunua mchele yenu na shilingi 90 kwa kilo. Kuna mtu anajaribu kuendesha propaganda ati itapunguzwa. Hakuna mahali bei ya mchele itapunguzwa. Kama ni kuongea bei, pengine ni kuongeza, sio kupunguza. Na mimi tayari nimeamurisha watu wa Kenya National Trading Corporation wakusanye mchele yenu ile iko tayari saa hizi na tulipe. Nimemwambia huyu DP ndani ya wiki 3 kila mkulima awe amelipwa pesa yake, ndio tuweze kusonga mbele, kwa sababu huyu Mama Mary mbunge wenu ananikaza sana, ananiambia unajua hawa watu ni lazima wapangwe vizuri. Tunaelewana? Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana pamoja na nyinyi kwa sekta ya kilimo, mimi nataka niwahakikishie
Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya na yale anakuambia atafanya, wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakuambia mimi nitakuja kufa. Hey. Hey. Tunaelewana? Tunaelewana?
Tulikubaliana na nyinyi, mimi na nyinyi tu support Uhuru Kenyatta, ni kweli? Si tulimsupport mpaka akamaliza miaka 10, si ndio? Alafu nyinyi mkasema wacha huyu mtu akuje pia ametusaidia hapo, wacha na sisi tumsukume, ama namna gani? Na mimi nataka niwaulize, unajua watu ya mlima, si ndio? Ni watu ambao mimi sio mgeni kwao, Na wao sio wageni kwangu. Neguo kana tiko, si ndio? Na kwa sababu sasa tumemaliza maneno ya kuongea ile mingi, si tuongee ya nyumbani kidogo, ile tutakubaliana vile tutasonga mbele. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, eh? Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanajaribu kuniweka makosa ati oh, sijui William Ruto ametoa watu ya mlima kwa serikali. Oh, William Ruto. Mimi nataka niwaulize, huyu Professor Kindiki si ni deputy president? Inakuja hata mpaka 100. Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio?
So guys, hope you have seen what I mean and you have understand the message of William Ruto in Kirinyaga. So William Ruto is like the way anaongea na maneno ambayo yanatoka kinywani mwake ni maneno ambayo yanamponza mwenyewe, kwa sababu kuna mwimbaji ameimba wimbo inasema kwamba mdomo uliponza kichwa, na sasa hayo maneno yamezua sana tumbo joto kwa Luo community because wanasema kwamba kwa nini aseme kwamba yule aliyekuwa anafanya maandamano na sufuria kwa kichwa aliweza kuwapeleka nyumbani? Je, ni njia ipi ambayo ilitumika ili awapeleke nyumbani? And yet unajua to the leader of maandamano in Kenya, huyo alikuwa Raila Amolo Odinga. Na sasa like okay, huenda ukatamka kitu ukiwa huna intention mbaya, but wale audience wako watachukulia hilo jambo na uzito upi? Wale ambao unawaelezea hicho kitu, je, watakichukulia kwa uzito gani? Umeona? Yes, nimesema sijakuwa na ubaya wowote ule, lakini my surrounding people watachukulia swala langu kwa uzito upi? So that's why unaona ya kwamba like watu wamechemka kwenye mitandao. Ukiangalia hayo maneno yamepiga vichwa vya habari, na pia ni hayo tu ambayo yameweza kutiwa kwenye visanduku, yani bracket. Kwa nini? Ni kwa sababu yanachunguzwa sana maana fiche ambayo ipo mahali pale, and yet unajua tu ya kwamba William Ruto alikuwa jinsi maandamano yalikuwepo ya kizazi cha Gen Z, William Ruto alikuwa amefanya mess ambayo ingemcost like kuamuru jeshi watoke kampini waje waanze kupinga raia. But do you know the one rule of jeshi is that they can't kill a citizen. Then wakawa like wameinteract na youth, wanafanya things pamoja hadi wanacheza boli kwa uwanja. Raila Amolo Odinga akapiga taswira na akaona kwamba this is a very big mistake whereby William Ruto is doing. Akaenda kuambia William Ruto, amrisha jeshi warudi kampini, nawe ulete askari ndio wakabidhiane na waandamanaji. Na hiyo ndio ilinusuru, iliweza kutetea kiti cha William Ruto comes in 2027, bado yeye ndio president. Then hapo ndio handshake ikatokea, na before hapo like alikuwa amesema kwamba mimi ndiye naweza ama nina mbinu ya kupeleka Raila Amolo Odinga nyumbani. Haya, ukirudilia tena clips ambazo zilikuwa zinasema kwamba huyu mzee ametusumbua kwa muda mrefu, yapaswa arudi nyumbani. Then ikawa like akiwa Kakamega ama Western Region alitamka, alirudia hayo maneno akasema kwamba nilimpeleka nyumbani kama amenyamaza. Sasa jana akiwa Kirinyaga tena amerudia the same same words, yule aliyekuwa ananisumbua nilipeleka nyumbani. Je, unaona tena kuna mwingine ananisumbua? So those words ndizo watu wameziweka kwenye moyoni, na hapo ndipo anaweza kusahau ya kwamba yes, Mount Kenya ni kubwa, it has almost 7 million voters, but let us say the truth, au 7 million hawatampea kura wote. That okay, we supposed to agree on that. Hawatampea kura wote. Kura zitakuwa into two, zita divide kwa sababu Mount Kenya hitapiga block. William Ruto alipata kura 4 point something, Raila Amolo Odinga akapata kura 1.5 na Upuzi hapo katikati, kitu ambayo haijaifanyika. Raila hajaitoa kura Mount Kenya. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza Raila kutoa kura Mount Kenya. But sasa saa hii Rigathi Gachagua anapasua Mount Kenya into two, na idadi kubwa ambayo inaondoka ni ya Rigathi Gachagua. That's why unaona saa hii William Ruto kampeni zake mingi anapiga wapi? Maeneo mawili tu, sijui kama umeona, anapiga Mount Kenya na Nyanza, anapiga Mount Kenya na Nyanza, whereby ameshajua kwamba Nyanza yes atatoa kitu, Mount Kenya yes atatoa kitu. Alishinda Raila Amolo Odinga na kura 200 na sahii anasema kwamba atashinda kina wapinzani yule ambaye atasimama na 3 million, whereby zitatoka wapi? And yet unaongea kitu ambacho kinarudisha kura zako chini instead ya kuziinua. So guys, before tuendelee, so subscribe to like na pia comment kwenye video hii, kisha tutakuwa familia kubwa, na nitakapokuwa na post tu kitu utakuwa unakutana nacho. For my returning viewers, I want to say to you thank you, God bless you so much. Yours MIKEANN'S Commentary. Until we meet again in another video.